You want. Good boy. Leo, come at my place. I want you to suck my pussy until I come. Okay? Person on our behalf.
Alafu sasa ile pesa yenye ulinipatia sasa nijipange nayo. Sikuweza sasa kwenda kufungua kibanda. Nimeenda nikalala kwa beshte yangu.
Ulitafuta nyumba ama unataka kuishi na beshte yako?
Sasa unajua amekusaidia siku na wewe sasa ujipange na maisha yako. Nimeenda nimetafuta kanyumba.
Umetafuta kanyumba? Hey, how quick. Okay.
Nimeenda nimetafuta kanyumba.
Songa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, good morning, good afternoon, whatever time you are watching. Hapa ni kwa Suzzy Vibes, Suzy wa ma vibes, anakujanga na ma vibe. Doesn't matter what you're going through ama mahali uko. And today I'm so excited. Like niko na furaha ingine mwichichi. So before you continue, kindly, najua uko hapo, maybe hujai subscribe kwa YouTube channel yetu, kuna red button iko hapo, hit that subscription button and then you share with your friends wenye hawajui Suzzy Vibes so that they can watch our videos and they can learn from us. Sawa, fanyeni hivyo kwanza, hebu kwanzeni mu subscribe before we continue. Okay, so jana we met a very young couple, very very young, 'cause miaka 4 si miaka mingi, lakini ni miaka mingi. And let me not say they were loyal, hatujui kama walikuwa loyal, but there was a secret yenye ilikuwa imefichwa. And alikuwa anaitwa Mama Njeri na Baba Njeri. So it was a sad day and also a happy day. But today we are not crying. Today we are so excited. Today we are so happy. So huyu mrembo ako hapa anaitwa kama mimi. Na naambianga tu mtu yote anaitwanga Suzy anakuanga na anointing fulani. Mungu tu anakuanga tu amebless hiyo jina. Suzy amenipigia simu akaniambia, you know what Susan, mi jana nimelia, me today I want to come and hug you 'cause I'm so excited. Nikamuuliza rada, akaniambia me want to talk to you. Who am I? Nikamwambia ni sawa tu, since niko hii area yenu, kuja tupatane place fulani. Kama hujawatch video yake, kindly iko hapo chini, ensure umewatch so that you can catch up with this story. In 3, 2, 1, ti, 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 Suzy. So tulikuwa na Suzy jana. Na Suzy jana tukiachana, woi, aki nimelala nikimfikiria hadi nikaambia God, please, God of Hannah, umkumbuke tu. Sinajua uwachangi watoto wako. Remember this girl. So Suzy ameniambia, Suzy, mimi nataka tu tukuje tuongee. So niambie tena, nataka tuongee nawe mama.
Nimekuja tu kukushukuru sana. Aki ulinisaidia sana. 'Cause imagine jana vile nilienda hata sikupata Muiruri, hata sijui kwenye alienda. So vile niona ametoka ameenda, nikaona hakuna haja ya kujiforce kwa mtu mwenye.
Twende tu pole pole. Suzy, niko na wewe the whole time. Mimi nataka uniambie jana vile tuliachana na wewe haukuwa hivi. Director, hebu zoom Suzy. Hebu ona vile anakaa fiti. Ona vile mpaka ana smile. Akiwe kwa kina ndoa wewe usiwahi nichungulia. Ona vile ana glow, anaka mwa, anaka mwa, courtesy of you people. Wacheni niwaambie tu. Nikwambie tu muna subscribe na mna watch video zetu. Imagine you have transformed this life. Ona vile anakaa poa. Hata amekuja kabisa, ni wewe ama ni twin sister? Unajua Suzy alisema ana sibling ama kuna mwenye alipotea, akaniambia hapana ni mimi. So, ona vile anakaa poa. Imagine aki kwa kina ndoa wewe. So, Suzy, you have transformed with one night.
Yeah.
Rada.
Rada ni wewe unajua Suzy jana nimelia Umejaribu kuni.
Nilikwambia kuna kulia. Na leo tuli, leo tuna smile tu.
Ah, leo tuna smile by the way.
Aha. Jana after tumeachana, sikuweza kukupigia simu because nilitoka, nilifika kwa nyumba kama nimechoka kushughulikia mtoto 1 2 3, it was late. Sasa asubuhi ndio tumeongea na wewe.
Eh.
Jana after tumeachana ulienda wapi? Ama ulilala wapi?
Mi nilienda nikalala kwa beshti yangu. Nenda nikapata baba Njeri hayuko. Nenda nikachukua tu manguo za watoi. Alafu nikachukua ka mattress. 'Cause unaona sasa nikienda hakuna vile sasa watoto wataenda walale chini. Unaona niko na mtoto mdogo atavuta baridi. So nilienda nikachukua tu vitu twangu, nikachukua ka mattress at least watoto wasivute baridi. Alafu nikaenda kwa beshte yangu. Nikaenda sasa huko ndiko nimelala.
Huko ndo umelala, you have a good friend. Alikunini wewe na watoto wako?
Eh, alinihost na watoto wangu.
Okay, may God bless that person on our behalf.
Alafu sasa ile pesa yenye ulinipatia sasa nijipange nayo. Sikuweza sasa kwenda kufungua kibanda. Nimeenda nikalala kwa beshte yangu.
Ulitafuta nyumba ama unataka kuishi na beshte yako?
Sasa unajua amekusaidia siku na wewe sasa ujipange na maisha yako. Nimeenda nimetafuta kanyumba.
Umetafuta kanyumba? Hey, how quick. Okay.
Nimeenda nimetafuta kanyumba.
Songa, usiniogope Suzy.
So siwezi kuogopa, wewe ni beshte yangu. Nimeenda nimetafuta kanyumba, nimeweka tu vitu twangu. Sasa kitu yenye nimebakisha sasa mambo ya ile kiosk nilikuwa nakwambia, sasa natafuta place poa yenye nitaeka. Niende nitengeneze vizuri, mahali najua nitakuwa napata customers. Naweza kulipa bills zangu kama za shule, kulipa rent. Vitu kama hizo na watoto wanakula.
Na watoto wanakula. Sasa Sue, umesema ulienda ukatafuta nyumba. Sasa hii umetoka kwako.
Sahii
Sasa hivi vile umeng'ara hivi, umetoka kwako.
vile nimetoka hivi, hiyo pesa unaona jana nilikuwa mtu hata nilikuwa hata nimechanganyikiwa. Nimetoka kwa beshte yangu nikaenda akanisaidia nikatafuta kanyumba nikajipanga. So hata watu nimewacha tu huko wakicheza na watoto wake. Sasa nikasema siwezi achwa na siwezi chukiwa na nichichukia.
You have to love yourself.
Yeah. Sasa nikasema siwezi kaa hivi. Acha niende nitengenezwe, at least mimi sijachapa tena sijazeeka.
Oh, unakaa vizuri, unakaa mwa, unakaa fiti. So acha nikwambie.
Siwezi acha ati nimechapa sijui niliambiwa navaa madress sasa.
So, ona vile anakaa smart. Aki mwana wanaume nyinyi, nyinyi, nyinyi. Mungu tu atakuja kulipishia. Unakaa vizuri, let me tell you by the way, unakaa smart hadi umeshukwa.
Asante sana. Nataka tu kukushukuru. Aki na usiniache. Uendelee tu kunishikilia. Aki Mungu atakubariki sana.
Amen. And that's why I'm here. Me, Suzy, let me tell you.
Mungu atakubariki, akubariki na kuongezee mingi na mingi na mingi.
Amen. Amen. Acha nikwambie kitu, Suzy. Mimi hakuna kitu huwa inafanya ama it's pushed me to keep on doing this kind of work ama hii kazi yenye nafanyanga, cause hata mimi ni mtu tu alikuja akanishika. I was in such a, unaona hii kitu yenye umevaa sahi, nilikuwa hapo, hata mimi nilifanyiwa the same same thing, but sikukaa hapo, nikalia, nikalia, nikaona machozi hakuna mahali ita nini.
Akakushika.
At the end of the day you have a kid, take good care of, si ndio? So mimi nikasema since kuna mtu alinishika mkono, nikaambia Mungu, walai Mungu, hata kama nitakuwa nimebakisha one bob, if that one bob can help that person, I will do it. I know God works in a miraculous way. You don't know how God's work, but mimi niliambia Mungu wangu, usiwahi nipea challenge yenye siwezi manage. Nikipatana na mtu kindly, kama uwezekano wako ni kama hiyo pesa kuna mahali inaweza boost, ni sawa tu. Furthermore, pesa ukuja na inaisha, lakini hakuna kitu furahisha mtu kama that person umeona amesmile, ameglow, anafurahia, anaendelea.
Anaendelea.
Alafu hakuna kitu huwa inapain mwanamke kama ati niko kwa hii, niko na huyu mtu cause huyu mtu sina option nyingine. Ati no, ni kwanza, ile kitu kwanza, ile kitu ilifanya nisikie vibaya kabisa, the way you were begging that person, na huyo mwanaume hayuko rada yako. That person is like, mimi hata nikikuona hivi nasikia mpaka ew, nasikia dhivi. Eh? Sasa Mwiruri, ona the way. Na acha nikwambie, na bado nakwambia Suzy ataslay.
Na bado.
Nakwambia Suzy biashara itapanuka. Nakwambia Suzy watoto watasoma na watagrow and hawataifungua nyumba ama
Na watoto pia watakuwa.
Ama wafukuzwe shule.
Huyo Njeri afukuzwe shule, si ndio?
Hawatafukuzwa shule.
Sasa ile kitu utafanya, aka katoto kadogo unapeleka tu daycare, una changamka na kazi yako, unaenda barua hiyo, unaona hiyo nini ulisema unafungua nini hiyo kibanda.
Hey, naenda vibarua zangu. Hiyo tuki hiyo kiosk. Hiyo ka green grocery.
Let me tell you, kuna mtu anaanzanga hata kuuza melon, unajipata umefungua
Na natembeza tu na nauza na napata pesa.
hata hii yako utajipata ni wewe una distribute hivi. Mungu anakubless tu, ujipate hata unaenda hizo vitu kwa shamba, si ndio? Hebu thank watu wenye, because hiyo pesa nilikupea ilikuwa nipee watu wenye loyal, lakini juu hawapatikani, siwacha hiyo pesa isaidie huyu msichana, si ndio? Sasa I want you to look at that camera. That person mwenye kuwatch tu video yetu inasaidia sana. Kushare video yetu ama kucomment inasaidia huyu mrembo. Utawaambia nini? I want you to text them on our behalf, waambie thank you so much kwa ile kitu amekuwa na biashara yako mahali atafungua by then nitawapea, lakini nikiwapea location alafu Muiruri aione, hapana.
Kuja nifuruge.
Wakuna tutakuwa tutakuja, hawezi huyo sasa. Inaona huyo ni stima maji, Muiruri kuja hivi unapiga shock, anarusha ile side nyingine, si ndio mama? So nataka uangalie ile kamera and you thank our fans na we call it a day.
Thank you so much for watching us. Usisahau kusubscribe at Suzzy Vibes na uendelee kutuwatch, na asanteni sana mafans, na muendelee kutuwatch na msituangushe, na asante sana. Na mtu yote anapitia situation kama yenye niko, usigive up, God ako na wewe. Asante sana na Suzzy, asante.
Na hakuna kulia.
Leo
Sasa kwa zile za cute, anasikia niinue.
Leo tunalia machozi ya furaha.
Leo hakuna kulia, we said that it's a moment to say thank you.
You see, you can see, niliambiwa mimi ni mshosho, hata nywele siwezi tengeneza, lakini
Ati alikuwa anasema wewe huwezi tengeneza nywele. Sasa hii hebu Muiruri, hebu ona the way your wife is so beautiful. Vile nakaa poa. Eh? So, wanaume acha niwaambie. Nyinyi ndio mna determine vile wife atakuwa nyumbani. Ukitaka avae dera atavaa. Ukitaka avae pajama atavaa.
Sawa.
Ukitaka aslay ataslay. So kindly, kama msichana huyo ukimkatia ulipata akiwa mrembo, akikaa vizuri, akapata mtoto, mjue hata hormones will change. Najua unaweza pata mtoto tena ukue mkubwa. Eh? Usiwahi atianza kusema nini, hapana. From the day ulimet huyo msichana ama mtu fulani, kindly maintain hiyo.
Uendelee kumaintain na usimchukie.
Furthermore nini na usimpe pressure nini. Imagine mtu anakuzalia watoto wawili alafu nakwambia ati wewe ni shosho.
Ati juu sasa amechapa. Imagine, hiyo ni mbaya kabisa.
Hebu chunga kabisa.
Hiyo ni mbaya.
Kuna kitu kingine Suzzy ungetaka kutuambia?
Mimi nataka tu kuwashukuru sana kwa kunishikilia. Hivyo venye mlinishikilia. Sahii siko vile niko sahii, najua tu nitaenda kwangu as in, sa naenda tu, afadhali tu nilale chini, nilalie mattress, hata nijifunike masheets, lakini kuliko nilale kwa kitanda, yani nikae maisha poa, maisha ya kilio. Afadhali tu nikae maisha ya kuhustle, maisha ya ukiwa maisha ya chini kuliko ukae ukiwa maisha ya juu na uko na yani unakufa na depression na pressure na nini juu ya ma stress za mtu.
Suzzy, let me take you back kidogo. Situation yenye ilikuwa jana, there is someone who is watching you there. Ako tu pale anajiuliza, aki mimi nitafanya ni sina hata ndururu.
Yeah.
Ako na mtoto ama tutoto and ako kwa hiyo marriage simply because hana option. What advice can you give them? That mom who is seated there, maybe hata depression inamnusa, stress, ulcers zinamnusa, unaweza mwambia nini?
Mimi naweza tu mwambia asijipee stress, afocus na maisha yake juu hapo si anaweza endelea hata bila huyo mtu. Maisha yake inaweza endelea hata bila huyo mtu. Mungu tu atamsaidia na ampe maisha ingine tofauti.
Na si give up, si ndio?
Na usi give up, usi give up, usijiforce kwa mtu, mtu akupendi, unampenda cha lazima.
You have to be strong for your kids, si ndio?
Unaenda tu unaendelea na maisha na anaona tu uko sawa na maisha inaendelea.
Na maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
So
Unaenda unatafuta tu kabiashara kenye utaanza. Unaanza tu kidogo kidogo, Mungu anakuinua. Kama mimi vile nilikuwa jana sivyo niko leo. Mungu na ataendelea tu kunibariki.
Amen.
Ataendelea kunibariki. Na Suzy atanishika mkono.
Ni sawa, Suzy, hata kushika tu mkono hadi usimame, ni sawa.
Hadi nisimame mpaka wakati nitasimama.
Kusimama now, we will make sure that we will keep on following this girl cause ni namesake wangu walai, siwezi mwachilia.
Asante.
I must ensure that amesimama and ako zile za Suzy, now it's time uende kwa mtu mwingine. Me right now niko settled and mimi I love kids so much. Na sipendi watoto wakikuja hii dunia kusuffer. Unajua kutuma barua, by the way, mtoto akusema mi nataka nizaliwe na huyu mama, hapana. Kids are gift from God and siwezi taka kusikia tutoto tunasuffer. So tumekuja hapa na ushafika. Today how much does duvet cost? Duvet ni how much? How much?
Duvet like 3500.
Eh?
3500 to 4
Do it, it's hiyo expensive.
4000.
Nataka hiyo hiyo light kidogo. Suzy nimesota.
Ah.
Suzy, okay, for now mimi yenye nitanunua Kamukunji, Suzy yenye niko nayo it's 1500.
Okay.
I will buy because of your kids. Because of your kid. Sitaki watoto ati watoke kwa ile nyumba tena waende pale washikwe na pneumonia. It will be so sad. So ukishikanisha hiyo duvet ya 1500 itasaidia very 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 much kujifunika. Na kazi ikifunguka, hata you never know, watu huanza kulalia carton, you at least uko na mattress, kitanda tu itakuja, si ndio? We grow small every time, every day, and tunajipata tu mambo iko sawa, ni sawa. So mimi duvet 40 ya 4000 itakuja tu, lakini hata mimi sijafika 4000. Suzy, siwezi kudanganya na hii economy na hii uchumi, mimi I will buy you for 1500.
Economy. Eh? Okay, thank you so much.
Ukijifunika tu hivi unasikia neema ya Suzy, Mungu vile tu ulimkumbuka.
Neema ya Suzy inateremka.
Hata mimi nataka tu unifunikie na hiyo upako, si ndio?
Okay.
And I feel so much.
Yes, asante Suzy, Suzy, asante. Thank you so much. 'Cause unaona huku hii place yenye tunaishi kuna baridi. Aki, hata nilikuwa naogopa watoto watahisi baridi, watagonjeka, nitaanza wapi?
Hawezi gonjeka, acha nikwambie, those are gift from God. Wacha hata homa kwa haiwezi nusa hao watoto. Vile wamebarikiwa tu.
Asante sana, asante.
The way you are strong, I know God hawezi kuachilia cause si ni wewe wao watoto. Si nimesikia una mtu mwingine. Mbona Mungu akutese?
Thank you so much.
You're welcome.
Asante sana kwa kunishikilia. Na uendelee tu kunishikilia mpaka nisimame kabisa.
Kusimama utasimama.
Na Mungu atakubariki kabisa, imagine.
Amen, amen, amen.
Na kuongeza na kuongezea mingi na mingi kabisa.
Amen. Sawa basi. Suzy alikuwa amekuja kusema thank you and we can even tell ameglow na anakaa vizuri, si ndio?
Yeah, thank you.
So
Naweza pata mtu, hata naweza pata sponsor.
unataka sponsor mzee ama? Oh.
Lakini sasa ni wakati wa kulea by the way.
Sawa basi.
Kwanza nilee watoto wangu.
Sawa. So what you can do, mi ile kitu naweza kuambia ni God will make a way. He will keep on supporting you. Things will be okay and we are here to stand with you. Wacha nikwambie Suzy. Sasa next utakuja tuambie, wacha niwaambie. Mi biashara yangu alikuja kanunua vitu zote. Hwa! Unakuja kuuliza, nani supplier wa hii? Nani supplier wa hii? Ni sawa? So, thank you guys. And until next time, Suzy, waambie bye bye.
Bye bye until we meet again. Bye. We love you.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.